Habari za kimataifa. Ubelgiji imewakamata watu 16 katika operesheni ya polisi ya kupambana na ugaidi mjini Brussels. Katika msako huo nyumba 19 zimekaguliwa ingawa hakuna silaha wala mabomu yaliyokamatwa. Hata hivyo, mamlaka ya mji huo imedai kuongeza muda wa tahadhari na kusitisha shughuli zake za kawaida ikiwa ni siku ya pili mfululizo kutokana na kitisho cha ugaidi, huku wanajeshi na polisi wakishika doria katika mitaa yote ya mji huo. Usafiri wa reli na majengo ya umma, maduka na migahawa mjini Brussels imefungwa kutokana na baada ya kitengo cha ujasusi kudai kuwepo kwa kitisho cha ugaidi, ambapo waziri wa mambo ya ndani wa Ubelgiji Jan Jambon amesema maafisa wa usalama wanamsaka si tu mshukiwa wa mashambulizi ya Paris Salah Abdeslam, bali pia washukiwa wengine wowote wa ugaidi. Wakati huo waziri mkuu wa Uingereza David Cameron anazuru jijini Paris nchini Ufaransa kukutana na Rais Francois Hollande, ziara inayotajwa kuwa imekuja baada ya kundi la Islamic State kushambulia jiji la Paris na kuwaua watu zaidi ya 130 na mamia wengine kujeruhiwa. Viongozi hao watajadiliana kuhusu namna ya kuimarisha usalama katika mataifa yao na kwingineko barani Ulaya.